Mheshimiwa, samahani kidogo, swali langu la uzushi kabla Adela hajakuruhusu. Waziri wako au waziri wetu sisi tunamjua, tunajua shabiki wa klabu fulani hapa Dar es Salaam. Baadhi ya viongozi wengi wanajulikana na wanashabikia timu gani katika haya majanti, Na sio dhambi.
Na sio dhambi.
Wewe ni Yanga Simba?
Mimi zote sina vaa zote, si unaniona aje?
Ndio jibu wa Tanzania. Hakuna mtu ambaye hana timu katika hizi timu mbili.
Kuna moja huwa inakufiti vizuri yani.
Mimi kuna timu wakipeleka hela ya goli la mama
Yaani kwa sababu kuna hela ukipeleka mahali zile za mama
Yaani kama unaonekana una
unaonekana yani
unacheka sana.
stamina.
Wewe ni timu gani? Hebu tuambie.
Mtihani uliopo kwenye hii kazi yangu ni mmoja tu. Timu itakayoonekana inapata hela nyingi ndio inaonekana timu ya Msigwa. Lakini kusema ukweli mimi niliwahi kuwa sio mpenzi tu, niliwahi kuwa kiongozi wa timu ya Majimaji ya Songea.
Songea.
Na hii timu kusema ukweli
Hiyo tunaijua hiyo.
Hapo unachoropoka.
Charity begin at home.
hii timu inaniuma mpaka kesho. Yaani niwe mkweli, hiyo timu lakini kwa kweli tunahangaika, tatizo panatakiwa fedha, na hili nilisema kwenye kipindi chenu, kusema ukweli naombeni wadhamini mnaodhamini timu, hebu angalieni basi na timu zingine.
Na hamna mpango wa kuipandisha?
Yaani sio kila siku timu zile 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 zile. Tumeugawa mpira. Yaani mpira umekuwa ni wa Dar es Salaam, sijui wapi wapi wapi, sehemu nyingine zinabaki hoi, tupeleke pesa kule.
Dar es Salaam wakali yako.
Mpira wa Kariakoo. Kwa hiyo tupeleke maeneo mbalimbali. Lakini kusema kweli mimi jamani, mtihani wa mahaba ni uwe ya kuegemea upande mmoja kati ya Simba na Yanga, mimi nimeushinda. Mimi zote ni timu zangu, nikiwa msemaji mkuu wa serikali, nikiwa katibu mkuu na hata nikistaafu, kwa sababu kwanza naona ni kitu chenye afya kuwa na giants wawili. Unajua watu wengi ambacho hawajui, sisi Tanzania ukija giants wa soka ni Yanga na Simba. Kuna nchi zingine hali ni tofauti. Yaani popular team pale ni timu ya taifa, ni Uganda tu hapo. Uganda the Cranes ndio
Kabisa.
Ndio star.
yani hiyo ndio habari ya mjini. Kwa hiyo huu ni utamaduni na dabi yetu, na mimi siku zote nimesema dabi yetu ile ni bidhaa ya utalii. Hivi sijui kama Watanzania wanajua, sasa hivi kukiwa kuna dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba, watu wanakata tiketi kutoka Uingereza, kutoka Marekani, wanakuja, na sio kwamba ni Watanzania, wageni kabisa. Wanasema bwana, kuna watu wana mahaba na soka na football, wanakuja kuangalia. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri, na mimi pia nadhani it is fair kwa sisi viongozi tuliobahatika hasa kuingia kwenye wizara kama hizi, hata kama una kitimu chako moyoni, basi kipumzishe kwanza hapa, toa huduma kwa usawa.